Yateua makamishna tume ya uchaguzi. Tumeangalia JK amtaja mhusika Richmond, Lissu amjibu Kikwete kuhusu Richmond, watakiona Lowassa aifilisi CCM. Na kwa sasa tunaingia katika kipengele kingine. Bwana Alan Lawa, nimepata bahati kubwa kwamba wewe pia ni meneja maadili kutoka MCT. Tunazungumza hapa ikiwa taarifa zetu zimeshaweza kufikia ukomo, hebu sasa tuangalie aina ya uandishi katika kipindi hiki cha uchaguzi. Uandishi unaouona katika magazeti yote ambayo yanakuwa yameandika taarifa mbalimbali hususan za kampeni za uchaguzi, za wagombea, za siasa na mambo mengine yote yanayoendana na swala hili la uchaguzi. Unautazama vipi? Uko katika mizani ya namna gani?
Uandishi kwa ujumla kuna uandishi, hali ya uandishi sio nzuri sana. Kuna habari zinaandikwa kwa wepesi mno. Tunaandika habari za majukwani tu, ahadi zinatolewa, hatuzifanyii uchambuzi. Kwa vyama vya upinzani unaweza kweli ukaandika kutoka jukwani, lakini bado ukawauliza hizo ahadi watazitekelezaaje? Lakini huoni kama kuna jitihada kubwa inafanywa na waandishi wa habari. Lakini pengine tatizo pengine wanaobaki nyuma wanapaswa wafanye ile kazi kutafuta background information ya chama hiki kiliahidi. Leo ikija story, background yake information unaipata wapi? Wanasema usuli wa habari hii unaipata wapi? Vyama vya upinzani havijapata nafasi ya kuunda serikali toka mfumo wa vyama vingi ulipoanza. Lakini Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho kiko serikalini, kiko madarakani toka mfumo wa vyama na hata kabla ya mfumo wa vyama vingi kuanzishwa. Kwa hiyo nilikuwa nategemea kwamba ahadi zinazotolewa zile zinaulizwa, ziulizwe, zikumbushwe. Maisha bora kwa kila Mtanzania. Angalia miaka 10 iliyopita sukari ilikuwa shilingi petroli kwa mfano ilikuwa shilingi 400 na kitu lita moja. Leo petroli shilingi kama 2000 na ushei lita moja. Maisha mazuri utayatoa wapi? Nauli ya magari imepanda juu, gharama ya umeme imepanda juu, hata ya kuunganisha umeme imepanda juu. Kwa vijijini wameshusha, lakini watu wangapi? Watu wengi wako mijini na watu wengi pia wako vijijini. Watu wa vijijini wana kipato kiasi gani? Hao wamekuwa considered, wamepunguziwa kiwango cha kuunganisha. Kwa hiyo tuwe tunahoji vitu kama hivi, waandishi wa habari tunaposikia, lakini hatuhoji kwa kiasi kubwa. Vyombo vingi vinaandika yale yanayozungumzwa majukwani. Pengine ni rahisi kuandika kinachozungumzwa jukwani kuliko kujipa kazi ya kwenda kuchimba hiki. Kwa mfano, mtu anasema labda tutataifisha viwanda au tutanyang'anya viwanda vilivyo binafsishwa. Sheria inasemaje? Mkataba wa kuuziwa kiwanda ulikuwaje? Ulikuwa ni kukiendeleza au anaamua kufanya anavyofanya? Pia hiyo hatujafanya. Tufanye hivyo vitu hivyo. Unasema utanyang'anya ambaye hajaendeleza kiwanda. Hebu sema, nenda pale, nenda tafuta makubaliano ya mauziano yalikuwaje. Tufanye hivyo vitu, halafu tuwaambie wanaotoa matamko kwamba hili linawezekana, tunamuunga mkono, hili hapana, umechemka tu ukiwa jukwani. Unafahamu ukiwa jukwani watu wote wanakusubiri useme wewe, na usiposema unaonekana umeshindwa. Kwa hiyo lazima useme kitu chochote. Uandishi wa kuhoji siuoni sana katika vyombo vyetu vya habari. Hiyo ipo kwenye magazeti, ipo hata kwenye runinga na hata kwenye redio. Lakini kuna pia ushabiki umekuwa mkubwa. Ukisoma habari unaona kuna ushabiki, kuna magazeti yamejipambanua, yamechukua mlengo. Wao wamechukua mlengo kabisa. Huyu anachosema hiki ni malaika. Huyu hata akisema hiki nikimweka lazima nimsemee baya tu. Unatafuta baya lake. Lakini hawa ni viongozi wa nchi. Viongozi wa nchi. Hakuna sababu ya kutoandika matamko yenye lengo la kuijenga nchi hii ya Tanzania ambayo vyama vitakwenda, viongozi wataondoka, sisi tutabaki. Kiongozi hata kama ni wa chama cha upinzani au wa chama kinachotawala amezungumza jambo jema kwa nchi hii, kwa nini usiliandike kwa maana njema? Unapotosha tu.
Unapotosha. Mimi nadhani hapo ndipo ambapo tunadhani vyama ni zaidi ya nchi, kumbe si kweli, si kweli. Kama Mheshimiwa Magufuli anasema ataanzisha mahakama ya kushughulikia mafisadi, kwa nini tu doubt kuhusu nchi? Na kama hilo gazeti ambalo linashabikia halimshabikii Magufuli, hebu tuliangalie mahakama kama hizi zimefanya katika baadhi ya nchi. Tulikuwa na mahakama maalum kwa ajili ya kushughulikia wahujumu uchumi wakati ule miaka ya 80. Watu wengine walikuwa wadogo, pengine hawakujua. Ilikuwepo mahakama za kushughulikia wahujumu wa uchumi. Lakini pia Mheshimiwa Lowassa anasema elimu itakuwa bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Tunarudi tulikotoka. Nchi hii tumesoma toka chekechea mpaka chuo kikuu wakati fulani, baadaye ikasema kuchangia. Sasa unabeza kwamba haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Una sababu, utoa sababu basi. Lakini kuliko tu kila anachozungumza ambacho nadhani sio mtu wako ni cha ovyo, ambacho ni mtu wako akizungumza cha ovyo unaona ni sawa. Nadhani tuondoke kwenye uandishi, tushabikie sera, tusishabikie chama. Kama lichombo la habari zima linashabikia mtu mmoja na chama chake, nadhani huo si wanataaluma waandishi wa habari. Tuwaunge watu mkono kwa kushabikia sera ambayo tunadhani inatekelezeka.
Kwa hali ya kawaida kuna baadhi ya vyombo vya habari ambavyo na wanahabari wenyewe ambao tayari umezungumza kwamba wanaonekana kuwa na upande fulani na kile kinachohusu upande ule anakisifu na kukipa kipaumbele. Labda kimaadili hasa mwanahabari anaruhusiwa kuwa mwanachama wa chama cha siasa na kuwa shabiki wa masuala ya siasa ndani ya taaluma yake?
Ninadhani kinacholeta shida ni ushabiki. Unaweza ukawa shabiki na ukabaki kuwa mwanataaluma. Unaweza kuwa mwanachama na ukabaki kuwa mwanataaluma ambaye hutiliwi shaka yoyote. Lakini unaweza ukawa mwanataaluma ukaamua kuwa shabiki. Ukishakuwa shabiki ni wehu, ushabiki ni wehu. Kwa hiyo unaweza ukafanya jambo lolote. Waandishi wa habari kwa mfano wa michezo wako Simba na Yanga, lakini yuko mwingine ni Simba. Ni Simba. Simba akifungwa anaandika habari na imekaa vizuri mpaka akikutana na wanasimba wenzake anasema, wana wewe Simba mwenzetu vipi? Namfahamu kaka yangu Tagalile. Ni Simba leo tukichanja Simba. Lakini akiandika habari ya Simba huoni alama ya Simba hata kimoja, hata siku moja. Lakini wengi tunaweza kufanya hivyo. Wengi tumeamua kuwa mashabiki, na ushabiki ni wehu. Ukiwa shabiki na mwandishi wa habari utakuwa mwehu tu na huyo mgombea wa chama chako na chombo chako. Sasa kesho uchaguzi ukiisha, yeye anaendelea na maisha yake, wewe unaendelea na maisha gani? Huna maisha. Ukishabikia, sio kila mmoja atakuwa mkuu wa wilaya, si kila mmoja atakuwa mkuu wa mkoa, si kila mmoja atakuwa mwandishi wa habari wa rais. Maana ndiko ambako tunatazama huko.
Sasa kama meneja wa kitengo hiki cha maadili cha MCT, umefanya nini kwa kipindi hiki kuhakikisha wanahabari hawa wanapata darasa la kuweza kujua ni namna gani ya kuweza kusimama katika mstari wa taaluma na kuacha siasa iendelee na masuala mengine?
Irene, Baraza la Habari limetoa mafunzo ya jinsi ya kuandika habari za uchaguzi. Wametoa mafunzo sana. Lakini misingi ya uandishi wa habari ni ile ile. Usiweke ushabiki katika habari unayoiandika. Usiwe sehemu ya habari. Usiwe sehemu ya habari. Unafahamu kwa mfano hata wanasheria, kwa mfano hakimu ana kesi ya mtu ambaye anamfahamu, anasema hapana, mimi kuna conflict hapa. Na wewe kama kuna story ambayo ina conflict, usiende kuifanya hiyo story. Na wewe kama nadhani ni mshabiki, tafuta kazi nyingine. Hii waachie ambao wako soba, akili zao zimetulia na wanataka kuandika habari kwa mujibu wa mizani. Lakini pia hatuhoji sana. Kuna swala lililojitokeza, unakuta upande mmoja, kwa mfano linazungumzwa kuhusu afya ya Mheshimiwa Lowassa. Lakini Mheshimiwa Sumaye alisema mtu yoyote kufikia miaka 50 aanza kuwa na shida ya afya. Lakini akasema hivi, nyinyi CCM wanashupalia afya ya Lowassa, Magufuli naye mzima, hakuna chombo ambacho kimeinuka na kutafuta afya ya Magufuli.